Mtoto wa Irene Uwoya, Krish Ndikumana, ameshinda medali ya dhahabu katika mashindano yaitwayo World Scholar Cup ama kwa kifupi WSC, ambayo hufanyika katika chuo kikuu cha Yale cha nchini Marekani na huandaliwa na kile kinachoitwa Yale International Relations Association na kuwaleta wanafunzi pamoja takriban 15,000 kutoka katika nchi zaidi ya 65 duniani kila mwaka. Mashindano haya yalianzishwa mwaka 2006 na jamaa anaitwa Daniel Berdichevsky, yakifanyika katika campus ya chuo kikuu cha Yale iliyopo huko New Haven, Connecticut nchini Marekani. Sasa Krish vile vile ameshiriki mashindano hayo ambayo yanahusisha wanafunzi kuwa katika timu ya wanafunzi watatu kutoka shule moja ama kutoka katika eneo moja. Kwa hiyo hajafahamika Krish alienda na wanafunzi wa Feza, ambapo kama last time nafahamu kwamba anasoma Feza International Schools, so huenda ameenda na wanafunzi kutoka shule anayosoma. Mashindano hayo yanahusisha vitu mbalimbali, mitihani, kunakuwa kuna quizi, kunakuwa kuna debate, kuna uandishi, lakini masomo ambayo yanahusishwa katika curriculum ya World Scholar Cup ni sita, ambayo ni Science and Technology, Literature and Media, Art and Music, Special Area, kuna history pamoja na social studies. Katika kusherehekea hiyo, Krish ameshare hii hapa picha ambayo inamuonesha akiwa amevaa medali yake ya dhahabu na akaandika "God is good, mama I made it", akamtag mama yake Irene Uwoya. Alafu Irene akawa ameandika "God is good son, I'm proud of you." Kwa upande mwingine tena Irene Uwoya kupitia Insta story kampongeza mwanaye kwa kuandika "Congratulations my lovely son Krish, go higher baba, gold medal at your age from US, Mungu hajawahi shindwa." Kwa hiyo ni ushindi mkubwa sana, na ukiangalia hii hapa ni video ambayo inaonyesha wanafunzi kutoka nchi mbalimbali duniani wote wamehudhuria mashindano haya makubwa kabisa, kama ambavyo nimesema kwamba zaidi ya wanafunzi 15,000 kutoka duniani kote ushiriki katika World Scholar Cup. Ninafurahi kuona kwamba Irene anamexpose mwanaye katika vitu vikubwa kama hivi, na pengine ni inspiration kwa mwanaye kwamba anaweza akasoma hiki chuo kikubwa kabisa cha Yale ambacho kimetoa wasomi waliofanikiwa katika nyanja mbalimbali duniani.